Yaani ni kama mzazi ametoa kitu ambacho amesema potelea mbali, hawa ni watoto wangu na ninawajua mimi na nitawatetea kwa kila jinsi, ambapo ni kitu ambacho wanakifanya. Mimi nilikuwa diaspora, kuingia kwanza Tanzania House, ukifika tu pale unaonekana huyu msumbufu amekuja kuomba, amekuja kufanya, mnajua eh? Kunakuwa na yani, sasa yeye anatenga muda wake kumsikiliza kila mtu. Hii fursa tuitumie vizuri, tusiitumie ikawa kero, si ndivyo eh? Yaani tuitumie, mlango umeachwa wazi, tuitumie fursa hii ambayo siku moja mtaikumbuka. Tukizungumza swala la diaspora, niseme tu diaspora kwa Tanzania, uchumi wa Tanzania, taifa la Tanzania ni watu muhimu sana kwenu. Mchango wenu kwa maendeleo kijamii, maendeleo kitaifa, yani ni mnatoa nafasi kubwa sana katika kuleta maendeleo na mabadiliko katika nchi kwa haraka. Lakini hivi vitu haviwezi kutokea kama hakuna ushirikishwaji. Na ushirikishwaji huu kwanza umeshaanza kwa vitendo ambavyo Mheshimiwa Balozi ameweza kuwaonyesha kwenu. Na napenda yeye falsafa ambayo anaitumia, anasema jiongeze. Na nimeona kuna watu mmeanza kujiongeza. Kwa hiyo mkijiongeza na tayari kwa sababu yuko pamoja nanyi, mtafika mbali sana. Mimi kwa kweli Mheshimiwa Balozi ninakupongeza kwa kazi kubwa unayofanya. Hata mimi nimekuja kwa muda mfupi, pia kuna vitu ambavyo nimejifunza muda mfupi ambao nimekaa hapa. Alafu nikiangalia hata hapa kwamba watu hapa ubalozini na watu ambao nawaangalia, nyuso zenu tayari zinaongea, zina furaha, zinaonyesha kwamba yani mpo sehemu mnajiona kwamba mmejimwaga, tofauti na sehemu nyingine popote ninapokwenda nikakuta Watanzania au nikaingia sehemu kama hii balozi ambaye nakuja kikazi. Kwa kweli mimi nakushukuru sana, kazi yako Mungu aibariki na uweze kudumu. Sasa nyinyi siku moja mfanye kwa kutumia imweke alama, kama ni mnasema ni nyumbani au ni wapi, mnajua mna mikakati eh? Tusio kwamba tunakutana tu, lakini kuwe kuna kitu ambacho kinafanya, alafu siku moja mseme jamani, jambo hili tulifanya baada ya kukutanishwa na kuwezeshwa na Mheshimiwa Balozi alikuwepo hapa. Kwa sababu hivi vitu vitapita, itakuwa tena historia, si ndio? Kwa sababu kulikuwa kuna balozi, balozi, balozi. Sasa leo mna balozi pia. Naomba nisiseme sana, lakini kwa kweli nakupa hongera.
Maneno mazito.